Haya, ni kwa mara nyingine tena wananiita Mkaridi, wananiita Mkalida Original. E bwana, leo tunakutana tena katika staili tofauti kidogo ambao natumai kuwa labda huenda inaweza ikakushangaza, lakini ukiungana nami utatambua kwa nini yote yameweza kutokea haya. Lengo tunahitaji kuweza kuboresha na si kuharibu. Tunahitaji kuweza kuibua vipaji vingine pia kupitia tasnia hii hapa ya tamthilia za kibongo. Leo kwa mara ya kwanza ndani ya 21 kama kawaida, kampuni ya Dayo Media kwa mara ya kwanza inatuletea tamthilia bomba zaidi inaitwa Chungu cha Bibi. Na leo tuko ndani ya hatua ya kwanza, lakini kwa mara ya kwanza kampuni ya Dayo Media ikishirikiana nami mwenyewe Mkaridi Nita Mkalida Original. Basi hakika tunaichombeza maneno ya Kiswahili kwa mara ya kwanza, labda huenda ikaleta tija na ikafungua milango kwa tamthilia au bongo movie kama kawaida kiujumla. Ninakuomba uweze kuniazima macho yako na masikio ili tuweze kwenda sawa. Natumai utanielewa kwa nini ninazungumza haya. Labda huenda ndiyo ikakushangaza zaidi kwa nini imetumika lugha ya Kiswahili, lakini leo inakuja kuchombezwa tena kwa maneno ya Kiswahili kama kawaida. Baba nikuombe uweze kuungana nami ili tuweze kwenda sawa. Ni kampuni ya Dayo Media leo kama kawaida inakuletea Chungu cha Bibi, lakini kumbuka leo tuko ndani ya hatua ya kwanza. Inachombezwa maneno ya Kiswahili na mimi mwenyewe Mkaridi, wananiita Mkalida Original. E bana, tuko na Sabuki Sanga kama kawaida. Bila kumsahau mwamba tunamwita Ndasi. Wote wanapatikana katika tamthilia hii hapa inaitwa Chungu cha Bibi. Kumbuka ni sehemu yetu ya kwanza. Lakini kumbuka inapatikana YouTube katika chaneli bomba zaidi inaitwa Dayo Media. Ukihitaji kutazama mwendelezo basi waingia YouTube, andika Chungu cha Bibi sehemu ya pili au andika Dayo Media. Lakini ni kuomba unapoendelea kuitazama tamthilia hii hapa, usisahau kusubscribe channel hiyo. Lengo tunahitaji kuweza kuwa karibu nawe ili tuendelee kuburudika zaidi. Tamthilia yetu inakuja kuanzia maeneo haya, ni katika nyumba moja. Tunakutana na watu wawili, mmoja kavarishwa dela na wigi na mwingine nakwambia ameoga unga, kaoga junia la unga, hatari sana. Wanajikuta wako uani hapa. Hatimaye mmoja anakuja kurupuka kama hivi. Alianza kujishangaa mwenyewe,
Nibaka huyu.
alianza kujisemesha mwenyewe, haamini kitu ambacho kimetokea.
Hayayayaya. Wana nilikuja.
Anajikuta yuko na dera, yuko na wigi hatari.
Wewe unajiroga, unajiroga.
Alijua kuwa na rogo eh? Na alijua kuwa aliyeweza kumroga ni huyu.
Yaani
Alimtandika makonde ya maana. Lakini huyu bwana kwa sababu alikuwa hajaelewa kitu chochote, akaja kujikuta anaamka katika usingizi mzito, maskini ya Mungu.
wewe umeamua
Alibaki kushangaa tu kitu ambacho yule ndugu alichukua akikizungumza.
Ingia choo nakwambia. Nakwambia leo
Wakati ule mwamba hatari anasema leo lazima kiweze kueleweka.
kama kitu kieleweke.
Kwa nini avalishwe dera? E bwana we, anajikuta yuko na blouse.
Na blouse. Shaniba.
Hatari sana.
Wewe utamtambua.
Wakati ule sasa ule mwamba naye pia akili zinamrudi eh?
Nini?
Umeona ni vizuri unipake unga.
Akajua aliyeweza kumpaka unga ni huyu Mr.
Nitakuja
Midera eh? Lakini kwa sababu Mr. Midera alikuwa ni mkorofi, alianza kumkong'ota pale.
kukupiga.
Mimi hujanipaka unga.
Unajiroga. Yaani unaniroga na unajiroga.
Wewe umeona na
Walianza kuhisi kuwa labda wamerogana.
wewe umeona,
E bwana we,
Kati ya mimi na wewe nani anapendwa na bosi?
yaani kila mtu alianza kumlaumu mwenzake.
alafu maskini ya Mungu unapataje ujasiri? Huu ujasiri unatoa wapi? Unakuja unalaza mimi nje.
Baada ya kuwa akili zimerudi sasa anaanza kujiuliza, inakuwaje kuwaje huyu mtu anamlaza nje, inakuwaje?
Jifanyisha mwana. Umenivisha na blouse afu unajisemesha. Si unajisemesha.
Hatari!
Wewe unga, watu wanahangaika unga, wewe umechukua unga wote. Hii sida bei.
E bwana we, yaani mwamba nakwambia kaogeshwa debe nzima.
Mimi unasema na kuweka wapi mimi? Kuweka wapi?
Mr. Madela, Mr.
Yeah.
Mabrauzi, nakwambia ni mkorofi kweli kweli.
Mimi unaongea
Ambiaga kuna
Anamuonea Mr. Maunga.
sio
Hatari sana. Kitu ambacho kimetokea maeneo haya nakwambia, kila mmoja alibaki kushangaa tu. Walijikuta kila mtu analia.
Ogopa sana.
Hawaamini kitu ambacho kimetokea maeneo haya, maskini ya Mungu. Yaani kuvalishwa dera na wigi pamoja na blouse, na mwingine naye kuweza kuogeshwa junia la unga. Hatari. Ilibidi ugomvi mkubwa uweze kutokea maeneo yale, hatari sana. E bwana we.
Nibake
Nataka unitolee unga. Toa unga kwanza. Unga nataka utoe unga.
majirani. Majirani.
Majirani walikuwa mpaka tunapata unga.
Majirani. Majirani naua. Majirani kama yuko karibu naua. Naua majirani.
E bwana, ni tatizo limetokea ugomvi.
Uta.
Majirani.
Umetokea ugomvi mkubwa sana pande hizi. Yaani kila mmoja anamlaumu mwenzake.
Mbona mimi nipaka
Inakuweje aweze kuamka ajikute yuko katika ile hali? Ile hali sio hali ya kawaida.
sijasema.
Hatari sana.
Na nataka nitolee unga.
Eh?
Nitolee unga.
Nini?
Nipukutie unga.
Mbona mimi
Haijulikani hawa ndugu ni wakina nani, wametokea wapi na kwa nini wako maeneo haya, na kwa nini wamejikuta wako katika mazingira tofauti tofauti namna hii.
Unakuja toa unga.
Mmoja kuvalishwa dela na wigi, kasoro tu kuweza kupakwa wanja na kuweza kuvalishwa sketi pamoja na sindiria.
yaani
Hatari sana.
nikihesabu mpaka moja na kuumiza.
Nitolee unga. Nitolee unga.
Na kuumiza na
Gomvi mkubwa umetokea maeneo haya.
Nitolee unga.
Anataka kutolewa unga. Kwa nini aweze kuwekewa unga?
Wewe utani na mimi. Una utani na mimi. Naomba nitolee unga.
Anataka unga uweze kutolewa tu, hakuna namna hapa. Hatari sana.
wewe bora tu.
Walibaki kulia tu. Hehe.
Niombe nitarudisha jua huku lilikotoka.
Aha. Inabidi sasa uchawi uanze kutumika hapa.
Unajua liko to.
Kila mmoja aanze kuleta majigambo. Bwana mdogo anasema atarudisha jua ambako limetoka.
Nitolee unga.
Niombe msamaha. Narudisha jua lilikotoka.
Anataka kuweza kuomba msamaha, arudishe jua lilikotoka. Kama kawa.
Majirani kweli jamani, wa kumsaidia huyu mtu.
Majigambo ndo hayo.
Nitamuumiza. Majirani jamani, vipi? Hapa majirani kweli hamna jamani.
E bwana, ni tatizo. Janga sana.
Jana tulisoma mbichi, lakini unao
Ikabidi bwana mdogo akumbushie mpaka yale ya jana. Jana walisonga ugali mbichi, lakini mwamba kaoga, ameoga debe la unga, anaharibu unga. Hatari sana. Wakati ule mwamba naye nakwambia anazungumza maneno yake ya kumtisha bwana mdogo. Yaani kule ndani kutachimbika. Yaani kule ndani nakwambia ni shida. Hakuna hata mtu anayeweza kumuelewa mwenzake. Ile hali imekuwa ni hali ambayo sio hali. Yaani imekuwa sio hali ya kawaida. Inakuwaje kuwaje? Majanga gani haya yanajitokeza? Hatari. Ilibidi waketi pale, lakini kila mmoja nakwambia haamini. Wamepigana wewe nakwambia mpaka wamechoka wenyewe. Hatari sana.
pona
Nakwambia walibaki kulia tu. Kila mmoja analia. Hehe.
kama kizombi.
Nakwambia kila mmoja analia, hatari.
Yaani wewe hata ukija usingizi ni usingizi unakata.
Akija hata usingizini jinsi alivyoweza kupaka unga nakwambia. Yaani mpaka usingizi unakata.
Sasa tulaifanane na mama yangu wakati
Hatari sana. Alimtusi atikuwa anafanana na baba yake kwa sababu ana sura mbaya, eh? Dogo anasema unataka nifanane na nani? Mimi nafanana na mama yangu bwana, ndio maana ni handsome kweli.
halafu ungejua nikiliaga ninapopendeza.
Wakiwa wameketi maeneo yale, kuna mtu anajitokeza sehemu ambayo haijulikani na hatimaye anaingia ndani. Aha. Hapo sasa patamu hapo. Walibaki kushangaana tu. Yule aliyeingia mle ndani ni nani? Sio mtu wa kawaida yule.
Kazi ni moja.
Haya sasa wanasema kazi ni moko. Aliyeweza kuingia ndani kama kawaida. Wakaenda moja kwa zote kwenda kuchukua marungu. Wanahitaji kumfuata mle ndani aliyeweza kuingia mle ndani.
Au tabu.
Ambia tangulia. Hamna tangulia mwenyewe bosi, wewe nenda tu. Hakuna shida bana. Wewe ndio mkubwa, anaingia mwenyewe. Ana majigambo huyo.
Wewe uliyeingia humu ndani takuumiza.
Hatari sana.
Napigaga.
Dogo na majigambo hatari. Oho.
Ingia.
Naingia.
Anasema naingia, naenda kuua, naenda kuua. Anajikaza kisabuni kama hivi, anamfuata aliyeingia ndani, haijulikani nani. Hii kasukumizwa ndani, hatari. E bwana we, amemsukumia ndani, hatari. Oho. Haha. Inabidi naye pia aweze kuzama ndina kama hivi, ili waende kwenda kumsaka huyo aliyeweza kuingia ndani. Ni nani? Hatari sana. Haya, hatimaye wameingia ndani na walianza kupeana majukumu hapa. Wanajifanya ati wao ni wakina Komando Kapensi, eh? Haya, ngoje tuone. Aliyeingia ndani haijulikani ni nani na ametokea wapi, kwa nini kaingia ndani? Haya sasa, basi habari ndio hiyo. Hatimaye walianza kumsaka yule mtu aliyeweza kuingia mle ndani, wakitazama pande zote. Chumba cha kwanza hayupo. Inabidi sasa wajipange sawasawa, waweze kusahau mauzauza yote aliyoweza kutokea kule nje. Mmoja kuvalishwa dera pamoja na wigi pamoja na blouse, kasoro kuweza kuvalishwa sindiria tu pamoja na sketi na kuweza kupakwa wanja, pamoja na mwingine kuweza kuvalishwa debe raunga, manake alivaa, manake mwili mzima nakwambia ni debe raunga. Tayari sana. Amekuja kuchunguza chumba cha pili, hakuna mtu. Oho. Haya sasa ilibidi waanze kupiga majicho upande wa pili, labda huenda wakagundua kuwa labda yule aliyeweza kuingia mle ndani basi yuko maeneo yale. Hatari sana. Ilibidi na ukomando utumike maeneo haya. Hatari. Hii ni nyumba ya aina gani hii? Na wale ndugu ni wakina nani? Kwa nini wako pale? Ni lazima macho yako na masikio tutapata kuelewa, ili tuweze kuelewa zaidi. Lakini kitu cha msingi kumbuka tu kuwa hii kitu, yani hii tamthilia bomba zaidi kwa mara ya kwanza ndo kwanza inawekwa maneno ya Kiswahili. Lengo tunahitaji tuone, je, kama tunaweza tukabadilisha tathnia hii hapa ya Bongo Movie pamoja na tamthilia za Kitanzania kuweza kuziweka maneno ya Kiswahili. Labda huenda zikaleta tija na hatimaye soko la Bongo Movie likarudi tena kwa mara nyingine tena. Lakini kumbuka, unapoendelea kuitazama hii kitu, waweza toa maoni kupitia nambari ya simu ambayo ni 0626 430 336. Hatimaye tuweze kupokea maoni ili tuweze kuburudika zaidi. Nini kimepungua, nini tuongeze ili tuweze kusonga mbele zaidi. Lakini vile vile unapoendelea kuitazama hii hapa, kumbuka hii ni sehemu yetu ya kwanza. Maana yake kila wiki itakuwa ikitoka episode moja. Lakini kwa wale ambao mnakuwa mnatazama kwa njia ya linki, basi kumbukeni kuwa mtakuwa nyuma. Lakini mkihitaji kwenda na wakati, basi kuitazama YouTube moja kwa moja, waweza andika Chungu cha Bibi uweza kuitazama moja kwa moja YouTube, au andika Dayo Media itafute Chungu cha Bibi sehemu ya pili, kwa sababu hii hapa ni sehemu yetu ya kwanza. Kama kawaida, leo ni siku ya Jumapili naiweka maneno ya Kiswahili, lakini siku ya Jumanne hakika hii kitu inakuwa hewani kama kawaida. Siku ya Jumatano siku ya Jumatano usiku hii kitu inakuwa iko hewani kama kawaida. Ukiingia YouTube basi utaweza kuitazama sehemu ya pili hii. Ila tu usisahau kusubscribe kama kawaida, ili mwendelezo unapokuwa unatoka uwe unakuwa mtu wa kwanza kuweza kuutazama mwendelezo huo. Ila ukitazama tu pasipo kuweza kusubscribe, maana yake utapitwa na mengi kama kawaida. Ingia YouTube, andika Chungu cha Bibi, utaitazama sehemu ya pili, kwa sababu Jumatano hakika inatoka, itakuwa hewani, lakini itakuwa YouTube. Jumatatu ijayo itawekwa maneno ya Kiswahili na utaipata Jumatatu ijayo, lakini utakuwa uko nyuma. Ukihitaji kwenda na wakati kama kawa, wewe ingia YouTube sasa, andika Dayo Media uweze kujisubscribe pande hizo, basi utakuwa tayari umekuwa mhusika.
Wale ndugu hakika wametafuta vyumba vyote, aliyeweza kuingia mle ndani haijulikani ameelekea wapi. Hatari. Yule mtu hajaweza kuonekana vyumba vyote. Ameelekea wapi kama hajaweza kuonekana? Ehe. E bwana, unaweza ukajiuliza nawe pia. Tuliona kuna mtu ameingia pale, lakini haijulikani ameelekea wapi. Na ni nani yule? Dogo alianza kucheka. Alianza kumcheka mwenzake. Yaani kitu ambacho kimetokea pande zile nakwambia ni hatari. Yeye mwenyewe anacheka.
Hamna, unajua.
Unachocheka nini? Nataka
Alimuuliza anachocheka ni kitu gani? Ni kitu gani anachokuwa anakicheka? Hatari sana.
Hivi. Aisee, kumbe umepitia jeshi.
wewe bwana, wewe una masiara. Una masiara unajua?
Lakini yote tisa. Yote tisa. Yote
Ilibidi kwanza wachekane kwa kitu ambacho wameweza kukifanya kwa wakati ule.
macho yangu.
Lakini kwa mawazo yale yakaja tena.
Inawezekanaje
Ilibidi walianza kuwaza mmoko baada ya mwingine.
tumuone mtu live? Maana mimi nimeona kwa macho yangu haya.
Na ni kweli inakuwaje kuwaje wamuone mtu anaingia ndani kwa mazingira yale, lakini wanaingia ndani hawamkuti.
Live.
Ingia.
Ameelekea wapi sasa?
Tuje ndani tusimuone.
Lakini hivi sio wewe ulinivisha?
Hakuna kitu.
Umenishtua. Sasa unaniangalia tu.
Nathibitisha.
Nakwambia, lakini bado wako na hofu eh?
Mimi wewe unadundia mgongoni.
Bwana mdogo anasema moyo wake unadundia mgongoni,
Ujue, mimi pamoja na wote nimekwazika. Ushaona?
lakini bado akakwazika pia.
Umeanza.
Anakumbusha aliyeweza kumvalisha dela pamoja na wigi ni nani.
Umenipaka unga.
Wakati ule mwamba anasema si wewe aliyeweza kunipaka unga ni nani, si wewe?
Unga. Kae kinyonge.
Usikae kinyonge.
Nikumbusha na wewe ndio nini?
Tena vizuri umenikumbusha. Haya, sogea hapa. Kuja hapa.
Ya kuniumiza mimi bado nasoma una
Oho.
Nitakubomoa.
Atambomoa eh? Atamfumua.
Kesho
mimi bado nasoma ujue.
Dogo anasema ati bado anasoma, hatari sana.
kazi umeanzaje?
Umeanzaje kazi kama unasoma bwege wewe?
Ndio kuelewa. Hivi kazi nime
Dogo anasema hata mimi mwenyewe sielewi kazi yenyewe nimeanzaje anzaje.
nikuulize
Yaani huku ndani nakwambia ni shida tupu. Yaani dogo kazi aliyoanza yani mwenyewe hajui. Kaanza anza vipi hiyo kazi? Hatari.
na wiki.
Hatari.
Nini kuuliza lakini hivi naanzaje mimi kuoga unga kwa akili zangu timamu kama
Walianza kulaumiana namna ile.
maunga mimi.
Hatari sana.
Nani wa kwanza kuamka?
Wanamtafuta mchawi ni nani?
Nalia. Mimi silii, mimi
Mchawi hajulikani. Wanajihisi wao wameweza kurogana wenyewe kwa wenyewe. Hatari sana.
nimepaka akili. Eti mwanaume mkuta analia nini? Mwanaume hawezi kukuta. Mwanaume hawezi kukuta.
Hiyo ni hatari, hatari sana. Wanaita hatari kunoga. Ni tatizo mno. Hatari.
Sasa na mwanamke naye kusema.
Hivi nikuulize, hivi ameenda wapi yule mtu tuliyemuona?
Yaani wanajiuliza aliyeweza kuingia mle ndani waliyemuona ameingia humu ndani. Ameelekea wapi? Bwana mdogo anasema huenda akawa ni mganga.
Ngaji atibu nini?
Lakini bwana mdogo anasema hapana, hawezi kuwa mganga yule. Yule atakuwa ni witch doctor yule. Haya sasa lugha gongana hiyo, mganga na witch doctor. Hatari sana. Kweli hawa ni amnazo hawa. Mr. Dela pamoja na Mr. Maunga.
Mavazi. Anayevaa yale mavazi ni witch doctor.
Anasema anayevaaga mavazi yale ni witch doctor.
Yaani wewe.
Yule sio mganga wa kienyeji bwana. We, nitakubomoa.
Ni wewe.
Sasa nisikize.
Sasa nataka unisikilize.
Zunguka kote hatujamuona.
Kweli.
Ambia tumezunguka kote lakini hatujapata chochote huku ndani.
Mimi ikiwezekana hata kazi.
Sasa mimi nina kitu kimoja iko hivi.
Kuwa
Nataka tuanze kufikiria moja baada ya lingine. Tujue nini kinachoendelea.
hakuna anayetusikia.
Vipi, hakuna anayetusikia huko? Eh?
Ndio tujiulize.
Wakati ule sasa walianza kuwa na wasiwasi labda ni bosi wao. Ina maana kumbe hawa ndugu wana bosi eh? Ina maana kumbe hapa ndani, ina maana hawa ni walinzi. Maana yake wanailinda nyumba hii.
Unaangalia kunaweza kukawa CCTV.
Ina maana kumbe hawa ndugu ni walinzi. Hawa ni walinzi ambao wanalinda nyumba hii. Hatari sana.
Kweli nyumba yako kweli tunalinda.
Wanaanza kuwa na wasiwasi, labda bosi atakuwa anawachezea.
Na niulize
Bosi anawapeleka mpela mpela, anawavalisha mawigi, anawapakisha wanja pamoja na nini, pamoja na kuweza kuwaogesha Junior Raunga. Hatari sana.
wewe unalinda nini?
Dogo alianza kujiuliza,
Mapanga wewe.
huku ndani tunalinda nini? Huko na mapanga na marungu.
Ah, nyumba.
Dogo anasema labda huenda tunalinda nyumba eh?
Nini sasa mfano?
Kwa mfano,
Mwizi akiingia anaiba nini?
mwizi akiingia huku ndani anaiba nini? Kwa sababu ndani hakuna kitu. Natakiwa kujiongeza hapa.
Mbona unajilinda?
Bwana mdogo anasema huenda ukawa unanilinda mimi hapa.
Mimi niwe nalinda najilinda.
Ina maana mimi nalinda hapa afu pia najilinda, sio?
Ila mimi nachojua kwa nakulinda.
Hehe. Inabidi kwanza wapatane. Yaani hawa ni maji mara moja, wanaweza kukosana mara moja, lakini hatimaye tena wanapatana na masuala mengine yanaendelea.
Ya jeshi.
Haya, wanajiuliza wanafanyaje? Manake mtu aliyeingia humu ndani haijulikani ameelekea wapi na ni nani haijulikani. Inabidi sasa wajiweke kikomando zaidi kwamba wao ni makomando, wakatupa na marungu kama kawaida, ili masuala mengine yaendelee. Ambia huu ni upuuzi tena ujinga tu.
Sema nini? Unajua singlet waga inaongeza nguvu.
Bwana mdogo anasema eti singlet inaongeza nguvu. Ghafla nini tena? Oho. Ni sauti ya paka. E bwana we, paka katoka wapi? Mwamba anamwambia sogea huko. Nenda katazame. Katazame sauti ya paka hiyo inatokea wapi? Hatari sana. Oho. Sauti kali ya paka. E bwana we. Wanaenda mlangoni kwenda kutoka. Mlango umefungwa. Aliyefunga nani? Haijulikani. Ilibidi kila mmoja aweze kuingia katika chumba chake. Sauti ya paka inaendelea kusikika. Ghafla paka anatokea katika chumba cha tatu kule. Anakuja moja kwa moja maeneo haya. E bwana we. Haha. Haya. Wanasema itaendelea. Nini kitakachofuata mimi siwezi kuelewa. E bwana, tukutane katika hatua safi, hatua ya pili ya kitu bomba zaidi, tunaita chungu cha bibi kama kawaida. Niite Mkalidi, niite Mkalidi original. Sehemu yetu ya kwanza basi inaweza kuishia hapa. Tukutane katika hatua ya pili, tuone nini ambacho kinaenda kwenda kuhappen. Ila usisahau kuwa inapatikana YouTube hii kitu, lakini siku tatu zijazo basi hii kitu inaingia mtaani, yani inamaanisha siku ya Jumatano hii kitu itakuwa hewani. Kwa hiyo ingia moja kwa moja mtandaoni, andika Dayo Media au andika Chungu cha Bibi ili kuweza kutazama hatua ya pili. Kama utakuwa na subira kidogo, basi ya kupasa uweze subiria mpaka siku hiyo itakapoweza kutoka na kuweza kuwekwa maneno ya Kiswahili. Mimi sina mengi sana ya kuchonga, na niita Mkalidi, niite Mkalidi original. Sina mengi sana ya kuchonga, bali niseme bye bye na kwa heri. Chungu cha Bibi sehemu ya kwanza inaishia hapa.